Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa amma adadu rakaatihi, na ama idadi ya rakaa za qiyamu laili, laisa lahu adadun makhsusun, haina qiyamu laili rakaa maalumu, wala haddun muayyanun, wala mpaka maalumu, ya kwamba mimi naswali 4 tu peke yake, ya kwamba mimi naswali 11 tu peke yake. Qiyamu lail haina mpaka maalumu wala haina idadi ya rakaa maalumu. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an salati llaili, kutokamana na ile qiyamu llail, kutokamana na salatu tahajjudi. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, salatu llail, swala ya usiku, qiyamu llail, tahajjud, mathna mathna, ni rakaa mbili mbili, ni rakaa mbili mbili. Huyo mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu sahaba wake ambaye alikuwa anahitaji kujua qiyamu llail inakuwa ni rakaa ngapi, inakuwa ni idadi ya rakaa ngapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia salatu llail mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, pindi atakapohofia mmoja wenu kuingiliwa na salati subhi, hali ya kuwa bado anaswali qiyamul laili, swalla rak'atan wahida, ataswali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, ili aweze kuweka witri kwa zile rakaa alizoziswali. Allahu akbar. Mimi na wewe tumewekewa hapa khiari ya kuchagua. Ina maana kama ni mathna mathna, na uwezo wa kuswali rakaa mbili namaliza na rakaa moja witri, habari imeisha. Nina uwezo wa kuswali rakaa nne na swali rakaa nne namaliza na witri, mchezo umeisha. 6, 8, inakwenda hali kama hiyo. Kwa hiyo usimwekee mwenzako mipaka ukamwambia qiyamul layl salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallama 11 rak'a, ameswali rakaa 11, wa hadha yakfi, na hii inatosha, ukiongeza ni bid'a, uzushi. Nani kakwambia wewe? Una uwezo wa kuswali 20, swali, maliza na rakaa moja, zinakuwa 20 na ngapi? 21. Allahu akbar. Kwa hiyo qiyamul layl unaswali kadri ya rakaa unazoziweza mwenyewe, ili mradi ukimaliza rakaa zako umalize na rakaa moja ambayo ni witri. Bali ikiwa huna uwezo hata wa kuswali mbili, umeswali salati al-isha, baada ya kumaliza sala ya isha fasalli rak'atan wahida, swali rakaa moja, wa hadha yakfi, na hii inatosha. Tuhasabu amama Allah anta sallaita qiyama al-layl, unahesabiwa mbele ya Allah umeswali qiyamul layl. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja na anapenda witri. Dini ni nyepesi, lakini sisi wenyewe ndo tunajifanyia uzito, tunaona ndio ucha Mungu. Yaani unamweleza mwenzako, wallahi alhamdulillah, mimi kila siku napiga rakaa 11. Yaani unamvunja nguvu yule mwenzako ambaye kazoea kuswali rakaa moja au mbili au nne au sita, wewe unamvunja nguvu, unamwambia ya kwamba mimi naswali 11 kila siku. Yeye anaona hata haya kukwambia mimi naswali mbili namaliza na witri. Kwa sababu gani? Utamcheka, utamuona hana maana. Kisha qiyamu layl, hadha sirrun bainaka wa baina Allah, hii ni siri baina yako wewe na Allah. Ndio maana huwa anapenda mtu qiyamu layl an yusallia fi baitihi wa ahlihi, aswali nyumbani kwake na mke wake na familia yake, inakuwa ni bora zaidi. Lakini leo ukiyazungumza haya, huyu jamaa anatunyima sisi qiyamu layli ndani ya masjid. Nimenukuu hadithi za Mtume, tuelewane Kiswahili, usitoke na jina langu pale. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim.
Utaipata kwa nambari 749.